Bwana, gazeti pia Mwanaspoti ukiona hapa Aucho Jobu sasa uhakika. Urejeo wa Aucho, nini kitaenda kuongezeka kwenye mchezo huo dhidi ya MC Alger?
Ukisha kuzungumzia Aucho unazungumzia mchezaji wa tofauti sana, tofauti na wachezaji wote ambao wanacheza katika ile eneo. Ukizungumzia mechi na Al Hilal pia tumefungwa ile mechi ya counter attack kwa sababu ile goli la counter attack, kwa sababu ukimwangalia Mudathir pamoja na Duke Abuya ni hamna mtu ambaye alikuwa anamwambia mwenzie bwana hem simama hapa mimi naenda.
Yaani kwamba bwana naomba wewe ubaki hapa mimi niende kule.
Ya, umeona. Kwa hiyo urejeo wa Khalid Aucho kuna mambo mengi. Cha kwanza kabisa tutapata kiongozi ndani ya timu. Cha pili kabisa tutapata mtu ambaye ataweza kuituliza timu pale endapo tutakuwa hata tunashambuliwa. Unajua Khalid Aucho ni ana sifa ya kutuliza timu pale endapo hata mnakuwa mnashambuliwa. Kwa hiyo urejeo wa Khalid Aucho mimi naona kwamba utakuja kutupa kitu kikubwa kwenye timu yetu. Dickson Job pia ni beki mzuri na kila mtu anajua sifa yake. Ni beki ambaye ni mtulivu, beki ambaye anatumia akili kuliko nguvu. Kwa hiyo mimi naamini urejeo wa hao wachezaji kuna kitu tutapata. Ndio hivyo ndugu mwandishi.
Bwana jamaa ametiririka vizuri sana, ngoja nisogee hapa kabisa. Bwana kaka kwema? Mbona umepoa sana ndugu yangu?
Kwema kwema. Hamna uchovu.
Simba, Yanga ama nini?
Yanga Afrika.
We Young Africans ndio maana umepoa. Sasa hivi mmepoa sana kaka.
Hamna kupoa. Sasa sababu gani inasababisha sisi tupoe? Tupoe kwa nini?
Si mechi ya kwanza mmefungwa kaka?
Sasa kufungwa sio kupoteza, kufuzu. Kufungwa kawaida. Kwani nafikiri kwenye kundi wote mtashinda mechi zote? Hamwezi kushinda mechi zote. Kuna mechi mtashinda, mtapoteza, mnaweza mkatoa sare, sababu ndo matokeo ya mpira. Kikubwa muangalie mwisho wa raundi zote mkishacheza, uangalie upo wapi, ndio utajua wewe nani.
Bwana mlivyofika pale majamaa wameweka kwanza masaa 4 airport. Ile ilikuwa ni mind game, sijui ni kwa nini wameamua kuwafanyia vile masaa 4.
Ndo mpira wetu Afrika. So sisi wa kwanza tu, hata timu ya taifa Nigeria tunakumbuka walichofanyiwa. Kwa hiyo kawaida tu mpira wetu Afrika.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.